Bwana kubariki sana mtazamaji wa Bienve Ministries Online. Ninayo furaha tena kuonekana kwenye TV yako, kwenye simu yako wakati huu, na ninakuomba wewe ambaye umepokea video hii ya kwamba ninakusihi sana kabisa uweze kushare tena na watu, unashare kwenye contact zako, kwenye magroups mbalimbali. Fanyika tu mwinjilisi wakati unachukua hii video unaipost kwenye Facebook yako, unaipost kwenye TikTok, unaweza kuipost hata kwenye YouTube channel yako, sababu sio biashara, lakini naamini ya kwamba mtu mmoja akitazama hii video inaweza ikamsaidia ili aweze kutimiza destiny yake, ili aweze kutimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yake. Kwa hiyo post na share na watu wengi, itakuwa baraka sana kwa jina la Yesu Kristo. Mimi naitwa Pastor Bienvenu Wanzire, ninakupenda sana. Niko na message ambayo nataka nizungumze na wewe. Ninataka nikuambie aina ya watu wa kuwasogelea kama unataka ufanikiwe katika maisha yako. Kuna watu ambao lazima uwatafute, kuna watu ambao ujipatanishe nao, kuna watu ambao lazima uwe karibu nao kama unataka utimize kusudi la Mungu, unataka ufikie destiny yako, ufanye mambo makubwa katika hii dunia. Kuna watu ambao lazima uwe karibu nao, uwasogelee, sababu wale watu ni watu muhimu sana kwenye maisha yako, ni watu ambao watakusukuma, watakupush kuweza kutimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Biblia yangu inasema hivi kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake ya 15 na mstari wa 33. Biblia inasema msidanganyike, kwamba mazungumzo mabaya au marafiki wabaya wanaharibu tabia njema. Ina maana kwamba ukijipatanisha na watu wabaya, wewe ambao ulikuwa mtu mzuri, ukijipatanisha na watu wabaya wanaweza wakakuharibu na wanaweza kazuia kwamba usitimize lile kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Lakini pia ukijipatanisha na watu wazuri, hata kama ulikuwa mtu mbaya, wale watu wanaweza wakafanya kwamba uwe mzuri na uweze kutimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Wafaransa wanasema hivi, dis-moi qui tu fréquentes et moi je te dirai qui tu es. Ina maana niambie nani rafiki yako, niambie nani mtu wako wa karibu, na mimi nitakuambia wewe ni nani. Inamaanisha kwamba nikiwatazama watu wako wa karibu, nikiwatazama watu unaowazoea sana, watu unaowatazama sana kwenye mitandao, watu unaowatembelea sana, watu unaowasikiliza sana, wanaonyesha wewe ni nani. Ina maana wewe wa leo ni wale watu ambao wanakuzunguka, na wewe wa kesho ni wale watu ambao wanakuzunguka, wale watu wako wa karibu wanaonyesha wewe ni nani. Kwa hiyo elewa kwamba ni muhimu sana kujua kuselect, kujua kuchagua watu ambao unaweza ukawasogelea kwa lengo moja tu, ili ya kwamba uweze kutimiza destiny yako. Aina ya kwanza ya watu wa kuwasogelea au ya mtu wa kumsogelea ni mtu anayeweza kukuambia ukweli kwa sauti. Yaani ni mtu ambaye anaweza kukuambia ukweli wowote, ya kukufurahisha hata ya kukuumiza, lakini sababu ni ukweli, anaweza akakuangalia hivi usoni na akakwambia hiki unachokifanya ni kibaya, hiki unachokifanya ni kizuri, hiki kitakuangamiza. Yaani mtu yoyote ambaye anakuambia ukweli katika maisha yako, rafiki yangu, usiwahi kukaa mbali naye, sababu ni mtu ambaye anakupenda kwa dhati, ni mtu ambaye ana nia nzuri na wewe, ni mtu wa kumkumbatia sana katika maisha yako. Mara nyingi tunapendaga watu wa kutudanganya, mtu wa kukuambia mambo ambayo unataka kuyasikia, wa kukuambia umefanya vizuri wakati umefanya vibaya, wa kukuambia kwamba anakupigia makofi wakati huko unaenda anguka kwenye shimo. Yaani ukiona mtu amewahi kukuambia hivyo na anajiita rafiki yako, hakuambiagi ukweli, ukikosea hakuambii, ukifanya mabaya hakuambii, huyo si rafiki, ni adui, sababu anakuacha uendelee kufanya mambo mabaya. Kimbia huyo mtu ambaye hakuambii ukweli. Na nakushauri siku ya leo, tafuta mtu yoyote ambaye anakuambiaga ukweli, mtu yoyote ambaye hakuogopi, mtu yoyote ambaye ufurahi usipofurahi, lakini anakuambiaga ukweli, ni mtu muhimu sana katika maisha yako. Mtu yoyote ambaye anakusogeza karibu na Mungu ni mtu wa faida sana kwako. Mtu ambaye anakuongeleshaga mambo ya mbingu, mtu ambaye anakuambiaga tengeneza maisha yako, mtu ambaye anakuambiaga, anakukumbusha kwamba maisha yana mwisho, ipo siku tutaondoka kwenye hii dunia na tutaenda mahali fulani. Anakueleza, anakusogeza karibu na Mungu, anakuambiaga twende kanisani, anakuambia twende kwenye ibada ya vijana, anakuambia tusikilize neno la Mungu, tuangalie neno la Mungu, tusome Biblia, tuombe. Mtu wa aina hiyo, nikwambie, huyo ni mtu muhimu sana kwenye maisha yako.
Usipende tu watu ambao wanapendaga tu kukuambia mambo, tuende club, tuende sinema, tuende huku. Wanapenda tu vitu vya kufurahi. Hakuna kitu ambacho kinaandaa kesho yako, kinaandaa maisha yako baada ya kutoka hapa duniani. Mtu ambaye tu mnashiriki vitu vya kidunia, hamkai hata kutafakari maisha, kutafakari ukubwa wa Mungu. Mnaangalia tunatoka wapi, tunaenda wapi, hapa tulipo ni nani ametuwezesha, hii pumzi ni nani ametupa, hii afya tulio nayo nani ametupa, hapa tulipo nani ametufikisha. Yani hamuongelee mambo ya Mungu, yani mnaongeleaga tu mambo mengine yoyote ile bila kusogelea Mungu. Huyo ni mtu hatari kwenye maisha yako. Mtu yoyote ambaye anayekukumbusha kwamba Yesu anakuja upesi, mtu yoyote anayekuambia tuende kanisani, mtu anayekuambia kwamba baada ya kifo kuna uzima, kuna maisha mengine baada ya kutoka hapa duniani, huyo ndo mtu wa kujipatanisha naye. Acha kujipatanisha tu na watu ambao mnapendaga tu kutembea, tuende beach, tuende club, tuende wapi. Hamuendagi kanisani, hamuendagi, hamshiriki neno la Mungu pamoja. Ni mtu hatari sana kwenye maisha yako, ni mtu hatari, na ninakushauri achana na watu wa hivyo. Mtu ambaye hakusogezi karibu na Mungu wako, mtu ambaye hakuonyeshi njia ya kweli, mtu ambaye hakuambie kwamba kuna mauti, kwamba kuna unyakuo wa kanisa unakuja. Mtu wa hivyo achana naye kwenye maisha yako. Mtu anayeamini ndoto zako ni mtu muhimu sana katika maisha yako. Mtu anayeamini ukubwa wako, mtu anayeamini ya kwamba kesho utakuwa mtu mkubwa, kesho utafanya mambo makubwa. Mtu anayekuamini ni mtu muhimu sana ambaye unatakiwa kumsogelea, sababu anayeamini ndoto zako anakuombea, anayeamini ndoto zako anakupush ili uweze kuzitimiza. Mtu anayeamini ndoto zako anakuonyesha njia, anakuambia jaribu kufanya hiki, jaribu kupita hapa ili uweze kufanikiwa katika ndoto zako. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na watu ambao wanaamini katika ndoto zako. Mtu asiyekuamini, mtu ambaye anakuwaga na kuona tu sifuri, mtu ambaye ukimwambia nina haja ya kufanya hiki anakuambia hicho hautaweza. Unamwambia nataka nifanye biashara kubwa sana, anakuambia hiyo sio level yako. Mtu ambaye unamwambia kwamba natamani nifanye kitu, akisikia tu kwamba ni kitu kikubwa anakuvunja moyo. Achana na huyo mtu. Lazima uwe na watu ambao wanaamini katika ndoto zako. Sikia, kila mtu aliyefanya jambo kubwa hapa duniani ni sababu alikuwa na watu walioamini katika ndoto zake. Daudi alikuwa na watu 400 ambao wale watu walikuwa wamevunjika moyo, watu ambao walikuwa wamekimbia, wanaogopa serikali ya Sauli, lakini wakaamini katika ndoto za Daudi, wakaona ufalme ndani ya Daudi. Yani hakikisha ndani ya maisha yako ya kwamba kuna mtu anayekuamini na anaamini ya kwamba kile ambacho unakiamini, kile ambacho unakipambania kinaweza kutimia, na wewe unakuwa hapo na ule mtu anakuwa hapo kwa ajili ya kukusapoti, kwa ajili ya kukuonyesha njia, ya kukuchallenge ili zile ndoto zako siku moja ziweze kutimia. Huyo ni mtu muhimu sana katika maisha yako. Niko naongelea aina ya watu wa kujipatanisha nao, watu ambao unatakiwa uwasogelee ili uweze kufanikiwa, ili uweze kutimiza destiny yako. Aina nyingine ya watu ambao unatakiwa kujipatanisha nao ni mtu anayekuvuta juu, mtu anayefanya bidii yake, anayekuonyesha kwamba anataka upande juu, usibaki kwenye hiyo level ulio nayo siku ya leo. Hataki ubaki pale ulipo, anataka kila siku akuone unafanikiwa. Kama ulikuwa unafanya biashara, ni mtu ambaye anaweza kukwambia fanya tena hiki ili uweze kupanda tena juu, ili capital yako iweze kufanya, ili huduma yako iweze kusogea mbele. Mtu anayetaka kukupandisha juu, anayetaka kukupush uende juu, sio mtu wa kukuvuta chini. Ulikuwa na mbili, yeye anakupokonya hiyo moja, unabaki na moja, na hiyo moja anatamani kwamba aipokonye ubaki zero. Yaani mtu ambaye anapenda akushushe, mtu ambaye anapenda yeye awe tu juu yako ili wewe umtegemee. Achana na huyo mtu. Sikia, rafiki mzuri ni yule ambaye anaweza kusacrifice nguvu zake, anaweza kusacrifice muda wake, anaweza kufanya chochote ili ahakikishe ya kwamba wewe umepanda juu. Mtu anayekupa ushauri mzuri, mtu anayekushauri vizuri ni mtu wa kumsogelea, ni mtu wa kumtafuta. Tafuta washauri. Usiwe tu na watu ambao wanakuaga na kushauri vibaya. Wewe uko mwanamke, uko kwenye ndoa, lakini washauri wako ni wale wanawake ambao wamesha divorce, wameshavunja ndoa mara tatu mara tano, ndo washauri wako. Atakwambia tu ya kwamba baki peke yako, mwanaume akikusumbua achana naye. Hana ushauri wowote wa kukupatia. Na nazoea kusema hii kitu mara nyingi kwamba sio kila mtu wa kukushauri na sio kila ushauri ndo ushauri.
Lazima uobserve mtu vizuri ambaye anaweza kawa mshauri wako. Mshauri wako lazima awe na vitu vitatu. Awe kwanza mtu ambaye unaamini ya kwamba anakupenda kwa dhati, awe ni mtu ambaye ana nia nzuri na wewe. Mshauri wako lazima awe mtu ambaye ana uwezo wa kukusaidia katika kile ambacho unaombea ushauri. Usiende kuomba mtu ushauri, wewe mshona viatu unaenda kumwomba mtu ushauri mtu ambaye ni dokta, atakushauri nini? Yaani omba ushauri mtu ambaye anaendana, ana experience ya kile kitu ambacho unaombea ushauri. Zingatia sana hilo. Kwa hiyo niko nasema hivi, ili ufanikiwe katika maisha yako lazima ujipatanishe na mtu anayeweza kukushauri, anaweza kukuambia hiki ni kizuri, anaweza kukuambia namna ambavyo maisha yanaenda, anaweza kukuambia namna ambavyo experience yake anaweza kashare na wewe kwa lengo tu la kukusaidia wewe uweze kutimiza makusudi ya Mungu na ndoto zako ziweze kutimia. Ni mtu muhimu sana kwako huyo mshauri. Maombi yangu ni kwamba Mungu akusaidie katika maisha yako, uwe na akili, uwe na ufahamu na ujue sana sana kuselect watu wako wa karibu. Usijipatanishe na kila mtu. Bible inasema tena, narudia, inasema msidanganyike, rafiki mbaya anaharibu tabia njema. Wewe ni kuomba tu Mungu na kuwa na akili na kuachana na wale wabaya, kujipatanisha na wale wazuri, kama vile nimeweza kukutajia siku ya leo. Acha Bwana wa mbinguni akubariki na akukutanishe na watu wazuri, watu wazuri ambao watakusaidia kulitimiza ndoto na kile kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Ubarikiwe sana. Naitwa Pastor Bienvenu Wanzire. Hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yangu, umenifollow kwenye page zangu TikTok, Facebook, Instagram. Unaweza kunitumia tu message kwa hiyo WhatsApp namba yangu iko hapo chini ya screen, na tutawasiliana vizuri kwa ajili ya ushauri, maombi, na Mungu akubariki sana. Amen.